Bado kwenye masuala ya bima hiyo ni kwamba wakazi katika kaunti ya Tana River wametakiwa kujisajili kwa wingi kupitia ile bima mpya ya afya ya SHA ili kuweza kupata huduma za afya bora kwa gharama ya chini. Naibu msemaji wa serikali Mwanaisha Chidzuga amewataka wananchi kujiandikisha kwenye bima mpya ya SHA ambayo inalenga kuboresha huduma za afya. Akizungumza katika kaunti ya Tana River, amesisitiza kuwa serikali imeweka mikakati ili kuhakikisha kuwa bima ya SHA inatoa huduma za afya kwa urahisi na kuhakikisha kila raia anapokea huduma za afya bora. Seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana amepongeza juhudi za Rais William Ruto katika kuendeleza maendeleo maeneo ya mashinani, akisisitiza kuwa hatua hii itafaidi Wakenya wengi.
Sisi hapa Tana River tumesema mara nyingi, population yetu ni 349,000. Kura zetu si nyingi, kwa hivyo tunapenda kukaa sana karibu na serikali, na serikali kwa hapa na pale wametusaidia. Na hata tulipokuwa tunaamkia jana, rais alifanya appointment muhimu ambayo tunataka kumshukuru kwa sababu imetoka Tana River. Chairman wa Kenya Animal Genetics Resources Center amechaguliwa Dr. Nuh Nasir. Si mnajua former speaker wetu. So tunashukuru tena rais kwa sababu kumbe Tana River bado tuko katika rada. Kwa hivyo tuendelee kumsupport na tuendelee kutembea katika barabara hiyo.
Katika mfumo huu wa SHA, matibabu ya magonjwa sugu kama ya saratani, matibabu ya figo ambayo yanahitaji dialysis, ukijisajili unapata matibabu yale bure katika hospitali za kibinafsi na katika hospitali za kiserikali na zile hospitali za kidini. Katika NHIF ilikuwa inasimamia shilingi 9,500. Chini ya SHA tunasimamia hadi shilingi 10,650. Na sio uvumi, ni kweli, nimetembelea hospitali, nimeona yanafanyika na watu wanalipiwa. Katika mwamvuli wa SHA, kina mama hai, najua wengine mnapanga kushika mimba, wengine ni wajawazito tayari, wengine wakaza wana wenu ni wajawazito. Mpango wa SHA chini ya NHIF ilikuwa tunasimamia shilingi 5,000 peke yake. Kupitia mwamvuli wa SHA tunasimamia hadi shilingi 10,000 iwapo utajifungua kwa njia ya kawaida. Na iwapo ni operation tunakwenda hadi shilingi 30,000. Si raha ni raha hiyo. Hayo yote ni matibabu yaliyo bure katika hospitali za kiserikali, hospitali za kibinafsi na vile vile za kidini. Na wasihi tujisajili.
Mwakilishi wa kike kaunti ya Vihiga Beatrice Adagala.